Yani kama mama sasa.
Si ulikuwa unadai unataki haki yako wewe.
Nilikuwa nadai haki. Mpaka huko mwishoni tena hatushazoeana, alafu namuona toka nimeanza kumjua mpaka sasa hivi sio mtu anao pretend, ni kweli jinsi alivyo ndivyo vile.
Ndo alivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na kuniogopa haniogopi, ananiheshimu kama mama.
Bado anakuogopa? Anakuogopa bado?
Yani sasa hivi amekuwa rafiki, amekuwa mama, amekuwa mshauri, yani nimekuwa familia.
Alright.
Tofauti na vile mwanzo nilivyokuwa nachukua makosa ya mtu mwingine nimempa mtu mwingine. Yani aniudhi huyu alafu nije tena kwako wewe makosa ya huyu ni kumbe binadamu hatuko hivyo wote.
Tuko tofauti eh.
Lakini kwenye Kombolela ndo ulikuja kubasti sana.
Sasa mimi
Kwenye Mama Kimbo ulibasti, lakini huku ndo ulikuja kabisa.
Mama Kimbo nilibasti.
Yaani kwa Kombolela ndo umeishika.
Nikaletwa kwenye Kombolela, nikabasti. Tukatulia. Jamani tunaitaka tena. Tulivyorudi kanibadilisha uhusika. Kiasi kwamba hata wenyewe mabosi sasa, mwadao kumweka mlemavu bwana tutapata radha. Ila mwandishi kasema mtaipata radha.
Na ladha tunaipata.
Umeona eh? Kwa hata ile kelele tembea tembea haipo.
Eh.
Kwa sababu nini? Wana naipatia ile
Wana enjoy.
Uhusika. Unahisi mpaka hapo ulipofika kwenye sanaa yako, of course I say unaua sana kwenye uigizaji. Unahisi una deni lolote? Kwa sababu juzi ulivyoshinda tuzo, katika kuwashukuru mashabiki zako uliandika alhamdulillah, asanteni sana mashabiki wangu kwa kunipigia kura, kwa kunipambania, kuniombea dua kila uchwao. Pia mara nyingi huwa mnakuwa na mimi huko mlipo. Najua kuwa nina deni kwenu. Unahisi bado una deni kwa hapo ulipofika?
Na deni. Deni lipo.
Ni nini hasa?
Deni wanataka burudani zaidi, wanataka mafunzo.
All right.
Yani ndio maana nimesema nina deni kwao. Kwa maana mimi sitobweteka na hizi tuzo.
That's so good.
Ila nitawapa radha ambayo hii wanaoitaka au nizidishe zaidi, waendelee kuenjoy na mimi. Hilo ndo deni ambalo mwenyewe nimejipa.
Sawa. That's so good. Bila shaka hiki ambacho nataka kukizungumza sasa hivi utakuwa ushakutana nacho, cha maneno ambayo yanasemwa sana kwamba mara baada ya Kanumba the Great kutoweka duniani ni kama game ya filamu Tanzania imeshake kidogo, imeshuka na vitu kama hivyo hapo. Ukikutana na sentensi kama hizo huwa unazipokeaje? Na ni kweli unahisi maoni ya watu kuzungumza hivyo wako sahihi?
Nazipokea kwa vizuri tu. Kuna sehemu kweli tumeshuka.
Okay.
Sio kihisia, sio kwa mwenendo wa kazi. Unajua marehemu Kanumba alikuwa na vision ya mbele.
Yeah.
Sawa eh?
Na umefanya naye kazi yule?
Mimi ndo nilomleta kwenye Kaole.
Kwenye
Ehe, lakini sikufanya naye kazi zingine zake sikufanya naye.
Utatuambia baadaye, tuendelee.
Unaona?
alikuwa na maono ya mbele.
Alikuwa na maono ya mbele kwa sababu kwa moto ule wa kutuletea watu mchanganyiko Marekani, si wapi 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 wapi.
Nigeria.
Nigeria wapi. Kama angekuwa yuko hai kiukweli tungekuwa katika hizo nchi zote tumekumbatiana tukawa kitu hichi kimoja.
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 Kwa mimi sijui wanaosema wao wana maana ipi, lakini mimi naona hicho. Sisi tunacheza Utanzania sana, Utanzania yani Morogoro wanipende, sijui nani wanipende.
Tumejifungia.
Umeelewa eh? Lakini yeye nje vitu vingi, yani alikuwa na target mbele, yani
Yeye alikuwa na target sana mbele.
Soko la kimataifa.
soko la Tanzania litoke liende mbele, kama vile Diamond unavyoona eh? Ametoka na mziki hapa, yuko huko yuko huko, ndo wa Tanzania mnafikiri. Sidhani kama wanasema si hatuchezi vizuri, labda wao maono yao au wanachotamani Tanzania ivuke kutoka hapa kwenda kule, sio kimchezo mchezo tu. Mimi mwenyewe tu nimechukuliwa na mtu mmoja nimeenda hivi, yani mtu akula na kuita, yani yeye anaenda kama kusaka masoko.
Unahisi kwa nini mama, baada ya Kanumba tujapata mtu ambaye ana pressure industry kama hivyo? Yani hatujawahi kupata mtu ambaye amefika pale ukasema kabisa huyu jamaa huyu hatari.
Niseme labda unajua uumbaji wa Mungu bwana, uumbaji wa Mungu ni kitu kingine. Huwezi jua yani yeye aliumbwa vile au alikuwa na mtu mmoja amemshika mkono naye alipomshika akashikamana. Umeelewa eh? Lakini kwa sasa hivi mimi nikiondoka nikienda zangu sijui naenda zangu Nairobi najiendea naenda mimi mwenyewe na spending zangu na hivi na hivi, yani sio kuisemea yani Tanzania labda kuisimamia kutoka hapa kwenda hapa yani. Umeelewa eh? Lakini yeye alikuwa nafikiri kuna mtu labda alimshika mkono na alivyoshikwa ndo kama ninavyosema ameshikamana na yeye mwenyewe, au alivyokuwa kwenye haso zake anaona kabisa mimi nikipata chance kwa nini nisiende hivi? Unajua binadamu bwana, kila mtu na maoni na Niseme sijui maono yake kwenye nchi yake, kitu gani anataka
Maono yake. Alright.
Kwa namna ambavyo unamuona Kanumba alivyokuwa kwenye zoni yake kipindi hiyo, alikuwa kuna watu wanashindanishwa nao kabisa, na kuna watu walikuwa nao Bennett kabisa, walikuwa marafiki sana.
kufanya.
Mfano kama Ray wamefanya naye sana na walikuwa kama wana ushindani.
Yes.
Kuna muda huwa na sense kwamba inawezekana Kanumba alivyofariki sio tu labda soko la movie lilipoteana, bali hata heshima ya baadhi ya watu pia ambao wanafanya sanaa kama ilipotea akapewa yeye tu. Tunaye Ray Kigosi, tunao kina JB, kina nani. Hawa ni mabrother ambao wamewahi kufanya naye kazi, lakini pia kwa namna moja ama nyingine kwenye sanaa wana nafasi kubwa sana. Kwa nini hao wote sasa hawakuendeleza pale ambapo alifanya Kanumba, ikiwa walishinda naye kama madini walikuwa wanamwangalia anavyoaso, anachokifanya njia zote, kwa sababu walikuwa kwenye kampuni moja, wanafanya naye mazoezi. Kwa nini havikuendelea hapo sasa?
Siwezi kujua, lakini mtu anapoenda labda safari kwenye, sijui nisemeje, kuna kitu na uoga na nini niseme, sijui nisemeje ili muweze kunielewa hapo, kwa sababu kuna mtu anaweza akaenda akawa na hayo maono, lakini niko naye, ila labda nisifuatilie au nisitake kujua njia sana. Hivyo mimi siwezi kujua, wanaweza kuwa kampuni moja. Je, kweli walikuwa wanashirikiana? Hebu wewe ukimpigia huyu, wewe ukifanya hiki, wewe kushirikishana vile.
Okay.
Sina uhakika huo kama ushirikisho huo mkubwa ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Ulikuwepo. Alright. Unahisi kuna na madini yake?
Kwa hiyo inawezekana jamaa aliondoka, kuna hakuwepo ambaye alimwachia hata madini yoyote.
Inawezekana hicho kitu, lakini wakati anafanya hivyo watu wengine walinufaika.
Sure.
Ila sasa tuna nani funzo pia, mtu unapoona hivi labda au uweze kumuuliza maswali mengi, kama sio mchoyo atakwambia kuna njia hii, kuna njia hii, kuna njia hii.
Yes.
Kama watu walivyoulizana na kupeana madili kwenye producers, maproducer wapo wengi sana sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo kama mnapeana njia hapa, bwana, ukifanya hivi, ukifanya hivi utaenda hivi, hiyo ingekuwa iko vizuri sana. Sasa tunafanya kitu kama mimi hivi, mimi ni binadamu, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Naweza nikafanya kitu changu, Bista bwana anafanya hiki, Bista anafanya hiki. Je, katika ubista anafanya hiki,
Umemrithisha nani?
nani umemrithisha? Umeona? Lakini mimi sina huo uchoyo. Namrithisha mtu Mtanzania mwenzangu, mimi maona kwenda huko juu nisijiongope sina. Labda atokee mtu aishike mkono, ukinishika na kwenda.
Muende juu.
Mtaji wako kama Kichina, Kireno, takiongea huko huko ka Kiingereza.
Sema kwa kipindi hiko sanaa ya uigizaji ilivyokuwa, ilikuwa ya moto sana. Ushindani pia ulikuwa mkubwa sana. Sidhani kama ilikuwa rahisi pia hata Kanumba kama angeweza kummezesha yoyote kwa namna ambavyo walivyokuwa wanashindana kipindi hiyo.
Ndo nasema
Unamaanisha wangemchukulia poa kwa sababu kuna watu walikuwa wana compete naye, sio?
Kwa sababu labda kwa sababu nishie kuona video moja ya Kanumba akilalamika kwamba wasanii wenzake ambao wamekuwa wakicheza nao movie, alikuwa ameenda Big Brother by the way, akasema kuna baadhi ya wasanii wenzake wanaoigiza naye na baadhi ya wadau wa sanaa wanawatumia baadhi ya watu kumchafua yeye, kuonekana hajui Kiingereza, labda kule ameenda kudhalilisha taifa, hata anavyorudi ile hakumpokea.
Okay.
Kwa hiyo jamaa alikuwa analalamika mwenyewe, anaongea, sijui unaelewa.
Kwa ni kama alikuwa ana hustle mwenyewe.
Anajua hiyo ehe, anapambana mwenyewe. Kwa hiyo ni kama hata jamaa pia aliona madini yake vipi abaki nayo mwenyewe, kwa sababu walimtenga, walimtesa sana. That's why pia waga na sense na kugundua kwamba inawezekana Kanumba pia love ambao wanapewaga kibongo bongo sasa hivi kwa heshima ambayo ameifanyia Bongo Movie ni hata yeye hajawahi kuipata akiwa hai. Baada ya kuvuta ndo akaanza kupewa hiyo kina Bistar. Sijui kwa nini mnaweza kumpa hiyo baada ya kufariki mchizi.
tukumpa nini?
Heshima yake.
Mimi mbona heshima nakwambia mimi ndo nilompeleka. Kwa nini nani? Mimi nimempeleka na sijafanya kazi zake na sijawahi kulaumu.
Wewe ndio ulimpeleka Kaole.
Mimi Mwogo Mchungu, kundi kama la Nabii Kidide, kundi kama la watu 4 5 hivi.
Wapi ulimkuta na nini kilikufanya ukampeleka pale?
Tumekabidhiwa na Mtitu Game.
Ah, okay.
Mtitu Game kamtoa kanisani.
Ah, Mtitu alimtoa kanisani.
Alikuwa anaimba mwanetu.
Kanisani alitugea wawili, alikuwa anaimba yeye. Tulikuwa tulipewa
All right.
Nitayainua.
wawili. Tulipewa Seti, sio Seti yule ambaye mdogo wake. Seti pamoja na yeye ndo tulipewa. Nyinyi mko vizuri.
All right.
Wakati huo Mtitu analeta zile movies za Nigeria.
Ndio.
Watanzania mnaweza sana, hususan Kaole mnaweza. Kwa nini ndo ni si, bado tuliongea naye Kariakoo kwake. Tulipanga naye mipango. Naomba niwapande watu wawili kwenu.
Ni wapande hapo Kaole.
Muwape madini. Unajua watu wana vision wewe.
Ndio.
Umeona hicho?
Naona hiyo.
Sasa na ndio wewe Kanumba katokea kule. Sasa anakosa kuwa na akili nzuri.
Na kuelewa kwamba kuna watu walishamspot wakamtengeneza Kanumba.
Unanielewa vizuri?
Ambaye vitu vile alikuwa Kanumba na nani?
Ametengenezwa.
Aliletwa Kanumba na nani?
Anaitwa Seti, kaka mmoja yuko Mwanza, wawili kaletwa pale.
Wakaja wawili.
Kanumba hawezi hata kuigiza, yani vile tunamfunza funza hawezi. Kwa hiyo vile wakasema basi ongeeni na bosi wenu. Tukaongea na Christian Mwenga tukamkabidhi Kanumba. Kanumba akachukuliwa na Christian Mwenga akaletwa Kaole. Umeelewa?
Nimeelewa.
Kwa hiyo
Sijawahi kujimwamba fai, sijawahi kuongea chochote.
nakuelewa.
Sasa nilichokuwa nimekiongelea muda ule nilisema kwamba kwa upande wako inawezekana wewe kweli mlifanya hivyo.
Umeelewa?
Kwenye muda ambao jamaa alikuwa anaigiza akiwa hai, ulimshuhudia jina lake akitajwa mara kwa ukubwa kama ilivyo sasa hivi akitajwa jina lake?
Kanumba jina lake hata akiwa hai lilikuwa kubwa. Japokuwa kulikuwa na kama ndio unavyozungumza hivyo, husda kwenye hizi kazi zetu lazima ziwepo.
Sure.
Walikuwa wanasema
Alafu yeye ametokea tu from nowhere, alafu wamefika pale watu walikuwepo, umewakuta, wewe unapanda bila kusahau kama kupanda ni kipaji cha mtu, ni nyota ya mtu. Tunasahau hicho kitu, unaona? Japokuwa hakuwa na hiyo roho mbaya. Alikuwa anatajwa, ila kwenye alipofariki sasa hivyo ndo ngoma ndo imevuma mpaka imepasuka.
Imepasuka sana.
kwa maana wameona kwamba bana yule mtu tulikuwa tunasema kazi yake ni kutembea na wanawake tu, haikuwa hivyo. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Nataka mama uniambie kuhusiana na kitu kimoja. Unajua mashabiki wetu sisi watu ambao tunafanya sanaa, watangazaji, wasanii wa kuigiza, waimbaji, huwa kuna picha wanayo wanapotutazama. Kwa mfano, watu wengi sana kuna kipindi niliona ulifanya interview na watu walikuja nyumbani, alafu watu wengi wakasema bana, kwa namna ambavyo B-Star amejitoa na ameperform kwenye hii industry ya uigizaji, I say alitakiwa bwana awe na sehemu nzuri. Ile ni sehemu nzuri wamependa, lakini tunatamani awe na sehemu nzuri zaidi. Vitu kama hivi, comment kama hizi, wewe unazizungumziaje ukiangalia industry ilivyokulipa na namna ambavyo watu wanavyozungumza, huwa unayapokeaje haya?
Aya, asante. Nimekuhadithieni story yangu nilipotoka. Kwa hiyo maoni yao wanazungumza kitu ambacho wao hawakijui. Wanachukulia ukubwa wa mimi kuingia kwenye industry, lakini hawaoni mafanikio. Mimi mwenyewe binafsi nayaona mafanikio kwangu. Nayaona. Kuna mafanikio ambayo yanaonekana kwa haraka, yani una gari ukienda hata mtu anakuona ukifanya hivi, na hata nyumba sikuionyesha, sema ndo hivyo, nyinyi waandishi wa habari mna mambo mengi mmeamua tu kunionyeshea nyumba yangu. Mwenyewe si mtu wa kuonyesha vitu vyangu. Na hata pale nilipofika mimi nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hela hizi unazopewa na maproducer kidogo kidogo, lakini bila uoga nimeenda kutengeneza nyumba ya vile.
Ndio.
Huo ni ujasiri wa kike. Ehe, lakini nijivunie mimi nina mashamba. Nikizungumzia mashamba sio kama na eka 2 3 4 5, Nina mashamba.
Unamiliki ardhi kweli.
Na miliki ardhi. Na ardhi Ifakara ambayo nalimaga mpunga, na ardhi kubwa hapo Mikese. Umeona?
Ndio.
Na hapo Mikese pia nimejenga vijumba vyangu viwili vya shamba vipo pale.
Kwako vijumba yani vibanda vijumba vipo. Wasikuliani wasio wanazungumza zungumza tu wanapokutana nao mitandaoni. Nyumba zipo.
Mimi nasema alhamdulillah. Kwa sababu hata hao wanaoona industry imewalipa, kuna wengine pia kweli anaweza kunishinda labda ana kitu fulani, lakini kuna baadhi ya vitu hawezi kunishinda.
Ndio.
Hawezi. Umeona? Na mara nyingi mimi huwa kwenye maisha yangu nasema naishi ninavyotaka, siishi anavyotaka mtu.
Si ndio?
Umeelewa?
Nakuelewa hapo. Unaishi unavyotaka wewe, sio anavyotaka mtu.
Ninavyotaka mimi, sio anavyotaka mtu. Na binadamu yoyote unatakiwa uishi wewe, usiishi Mungu wangu mtu atasema nini? Atasema tu.
Watanionaje? Kumbe hata hawakuangalia.
Watakuangalia wenzio. Hiyo status yenyewe mtu anapita.
Ndio.
Tulipiga story vile ambavyo Kanumba alifanikiwa kulitizama soko la kimataifa upande wa filamu mpaka kuhusisha wasanii kutokea mataifa ya nje na vitu kama hivyo hapo. Mpaka sasa hivi mtu wa hivyo naweza nikasema bado hatujamuona kivile. Unahisi kitu gani hasa kifanyike ili sasa soko la kimataifa la movie liangaliwe kama vile ambavyo Diamond Platnumz anaipambania Bongo Flava kimataifa na vitu kama hivyo hapo, na huku kwenye filamu vitokee vitu kama vile, kwa sababu tunatamani kuona vinafanyika?
Au tukutafutie kijana mwingine tukulete Kaole.
Amna katika vijana hawa. Mimi nasema kikubwa mapambano.
Yeah.
Kikubwa mapambano, maana mara nyingi tunasemaga serikali nayo tuangalie. Mimi sidhani kama Kanumba alipelekwa na serikali.
Kabisa.
Diamond sidhani kama kapelekwa na serikali.
Mm.
Ukiendelea kujitoa, serikali inaweza ikakupush labda kutoka hapo ulipo kwa njia labda ya mipaka ifunguliwe vizuri hiki hapa Lakini kikubwa zaidi kwa vijana wenye uwezo waweze kufanya hivyo kwanza.
Mm. Mm.
Yani wasiwe na uoga. Uthubutu ndo kila kitu. Sawa, Tanzania nayo uthubutu mtiha. Uthubutu unakwenda huku unakwenda huku.
Mm.
Yaani wakifanya hivyo watatukomboa na wengine nao watatunyanyua.
Si ndio?
Angalau tutaenda kushika nywele zao kwa wenzetu wetu watu weupe.
Kweli kabisa. Jina la Bistar. Ile B ni nini?
Kama unavyoita bi mkubwa. Yaani mtu mzima unamuita mama yako unamuita bi mkubwa.
Bi mkubwa.
Star ni hii star ya umaarufu.
Star nyota.
Nyota. Alikupa nani hilo jina?
Ashafariki alonipa hili jina.
Eh bana, alikupaje kupaje? Ulishamuuliza kwa nini aliita hivyo? Adha.
Najua alinipa kwa sababu gani. Mimi enzi hizo nilikuwa na mimi naye michezo imeanza muda.
Eh.
Nilikuwa napenda sana kucheza disco.
Ah, kumwaga mauno nini?
Ai.
Disco ilikuwa na mauno. Disco yetu alikuwa na mauno.
Ah, ndio. Disco lenu liko la namna gani hilo?
Unaona mzee Kikala anavyosheki vile.
Eh.
Ah. Ndio ilikuwa disco lenu lile?
Ndio disco hilo.
Yani ndo vile unacheza vile. Yani kulikuwa na mtindo, maana sijui mabreka, kuna London Rock, kuna sijui nini, unaona eh?
Ndio. Ndio. Ah, bibi mkuu alikuwa mtu wa viwanja. Siku hizi.
Ehe. Kwa hiyo nani, yani hilo disco kwenye kucheza nikawa mimi mshindi.
Ndio.
Unachezeshwa unakuwa washindi. Nilikuwa mshindi wa pili kwenye nini mkoa wetu wa Morogoro.
Eh.
Nilikuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo aliyeamua kutoa jina akaniita mimi Bistar.
Eh.
Akaniita Star.
Ta.
Star.
Ndio.
Yani kama ndio hiyo nyota.
Nyota.
Kwamba ulikuwa ukicheza hivi watu wanapagawa.
Watu wanapenda yani, kamwili kadogo dogo kafupi basi aka.
Leo disco lilikuwa Songea Morogoro?
Anacheza vizuri. Ifakara.
Fakara.
Ah.
Eh.
Ifakara. Unaona ndio ikawa hivyo. Sasa ile jina nikawa nimelipenda. Hivyo hivyo Star Star.
Mm.
Nalitumia Star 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 Star. Nimeolewa. Star na nilichelewa kupata mtoto. Kwa hiyo Star Star, mume wangu naye anaita Star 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 hivyo hivyo.
Eh.
Kwa hiyo hata nilivyokuja kwenye masuala haya ya sanaa kule kwenye kundi letu dogo nikawa naitwa Star.
Mm.
Hivyo hivyo Star, kundi la Tandale.
Mm.
Nilipoenda Kaole, uhusika niliopewa mimi ni bi mdogo, alafu Muhogo Mchungu ni anaonekana kama ni mtu mzima, kuita Star ni kama inaning'inia hivi.
Eh.
Ye mwenyewe ndo Muhogo Mchungu akaniongezea neno B.
Ah, kwenda kwa Bistar.
Wake zake wote wawili, mimi B Star, mama nyama yao B Teli, kwa sababu mnyama yao alikuwa mama nyama yao yeye ni Teli.
Mm.
Akaita B Teli, mimi B Star.
Eh bana, eh. Kazi ya kwa maana hii kumbe hii Bistar hii umeanza nayo 1900 huko.
Muda mrefu sana.
Ah.
Na nyota ya ustar kumbe ulikuwa nayo. Yaani mtu alikuwa na mapema sana
Eh.
Ilikuwepo alhamdulillah.
kwamba wewe star.
Kwamba jina limekaa kijenzi, sio?
Sana. Mimi niko najua hapa kati lilipinduliwa pinduliwa.
Ndio limetokea tokea hapa.
Na hata nilivyoenda Kaole wakaniuliza, mama mtoto jina lako la sanaa Star.
Kumbe
Nini? Yaani leo kila mtu aligeuka.
nani huyo?
Ayo, badilisha jina. Yaani umekuja leo leo unajiita Star.
Underground, alafu
Eh.
Nenda gona Star.
anajiita star.
Alafu sasa walivyoniambia baadaye ndo kaona kumbe hii nyota. Yaani wao wamechukulia tofauti.
Mm.
Mimi nimeita Star kwa sababu nishaizoea
Wewe ulikuwa unaichukulia kawaida tu.
Ndio.
kawaida tu.
Eh.
Watu nyota humu ndani jamani, leo leo tu.
Mara yako ya kwanza kujua kama wewe umekuwa maarufu, ni nani ambaye alikupigia au ni kitu gani ulikiona labda ndo ukajua kwamba hey, wewe kumbe mimi nikichakwa maarufu eh?
Umaarufu wa kwenye television au
Wowote ule.
Yaani kwa wewe ndio star.
Yaani ile kujua kwamba kumbe kweli ni Bistar kweli ashakuwa.
ayo bista kweli kwenye kundi langu la nani la Tandale.
Ilikuwaje? Ni
Nilikuwa star sana. Mimi kwanza nilikuwa yani kwenye ngoma yule anayetangulia mwanzilishi mwimbaji yule anayekuwa mbele anaitwa Manju.
ndio.
Kwa hiyo mimi hicho cheo cha Manju nilikuwa nacho sana.
Mm.
Alafu nikiimba kwaya, yani hata wenzangu wanavyotunzwa ni tofauti ninavyotunzwa mimi.
Mm. Mm.
Hata nikicheza ngoma unaona kabisa wanavyotunzwa wengine ni tofauti na ninavyotunzwa mimi, japokuwa tunakusanya zote tunagawana.
Ndio.
Yani ile mapokeo ya mtu akinitizama, yani hivyo. Hasa nilikuwa nikicheza hii ngoma hizi za kinani za Kizanzibari. Kizanzibari ndio ile kidogo unakatika hiyo na kuimba hiyo halindwa mke halindwa Alindwae mke alindwae kamlinde mke naelewe.
Si ndio? Ndio. Wewe Bistar.
Kwa hiyo kicheza na vigoma vile vikinani kama Mzanzibari kweli. Kwa hiyo pale ndo mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana. Ndio maana ukiniambia kuigiza nilikuwa sielewi. Sisikii raha maana nikicheza ngoma, nikicheza nikiimba kwaya na ile vinanda vinini, kwa hiyo mimi naona kama ndo inaleta mambo vizuri.
Natamani vitu vyako unavyovifanya ni favorite kwa Gen Z. Unajua vijana sasa hivi ndo wanapenda. Bistar amechangamka nini na nini. Ungekuwa umezaliwa wakati huu wa Gen Z, vitu gani ambavyo ungetamani kuvifanya? Kwa sababu najua kwa umri wako na mitikasi zako inawezekana labda uwezi ukafanya kwamba da mimi siwezi kufanya vya watoto hivi. Ila kuna vitu ambavyo ukiangalia unasema bwana mimi Bistar ndo ningekuja wakati huu wangenikoma.
Hapana, ni tofauti. Unajua kila zama na kitabu chake.
Sure.
Hao wanaojiita Gen Z na sisi tulikuwa Gen Z enzi hizo. Umeelewa eh? Na sikufanya hivyo vitu.
Nakuelewa.
Sikuwa yani kwanza hata disco letu la zamani lilikuwa na tofauti. Huwezi kuwa eti una boyfriend unaenda disco. Yaani ile kwa disco la kazi, disco la kucheza, marafiki zako ni wao wa kiume lakini sio wapenzi.
Ndio.
Ni tofauti na siku hizi, yani ukienda unaenda usijui una boyfriend, unaanza kulingalinga, kujibebisha.
Wengine wanaenda kuwapatia huko huko.
Mimi nimefuata muziki, nimefuata kumbebisha mtu.
Nyie mlikuwa mnacheza kwa step.
Siku unacheza kwa step, yani mnashindana ile mashindano na wanaume unashindana nao. Kwa hiyo sisi una kundi lako kubwa wanaume, lakini wale ni kama brothers, ni mabrother tu, lakini sio kwa maana ya kuna mpenzi pale. Sikumbuki nilienda disco, sio nilikuwa na mwanamume nimeenda kula, hicho kitu hakipo.
So huvioni vitu ambavyo ungevifanya kwa sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi mimi sivioni. Mimi ningekuwa nafikiri ningekuwa nafuata hizi zinani tu. Yani sijui nisemeje, heshima. Ni heshima.
Maadili na vitu kama hivyo hapo.
Vitu vikivuja vikiwa nani sana unakuwa yani unaenda nje ya mstari, unamdhalilisha familia yako na kila kitu.
Nikibaki hapo hapo kwa Richi, sijajua ukimsikiza Bistar utagundua stori zake ni amekuwa mke mdogo wa mtu na vitu kama hivyo hapo. I wish to know kwa watoto unahisi umedeliver kitu gani, kwa sababu nilikukuta Sabasaba, utaangalia hii video, huyu ni kijana wangu by the way. Alikuwa ni mtu wa kwanza kusema mwadau. Yaani watoto wanapendezwa na kile ambacho unakifanya. Unahisi umedeliver kitu gani kwa watoto kiasi cha wewe kutengeneza mapenzi na wale watoto? Unajua dogo hadi ana t-shirt imeandikwa Ntute.
Bana.
Kwa watoto umewapa nini?
Watoto niseme kwenye hii, watoto wana akili sana, ujue hata watu wazima wengine wanakuwa kama wanajizima data. Mtoto amenichukulia kwanza mimi ni mlemavu kweli. Yaani watoto wengi wanajua, yani hata akiniona hivi nimesimama anaanza anakushangaa. Mtoto anakuchukulia mlemavu kweli, anachukuliwa anaonewa kweli, anachukuliwa maskini kubebwa, wanamnyanyasa, wanachukulia vile mule wale ndugu zangu.
Kwa wanakupenda tu.
Wananipenda tu, yani wao wanaona kama ni bora sehemu huyu ananyanyasika, yani sisi kama ni sehemu yake.
Nakuelewa.
Ndio hivyo watoto wananipenda sana kupitia hivyo. Sana.
Kupitia
Unaona? Na kama hivi juzi nimecheza na vile vitoto na kuna TV imeletwa. Nimemtuma mtoto hapo akaniletee watoto, amenijazia watoto pale kibao. Sasa wale watoto wanavyowaona wenzao mule wanaona hey, I wish na mimi ningekuwemo pale kwa Mwadawa.
Mtu wetu huyo.
Yaani na mimi mtoto mwenzao sijui.
Sasa mbona hujamtaja huyo mtoto wako, kijana wako? Au hutaki kumbukumbu zibaki ajue mama yangu alinitajaga kwenye radio.
Kweli.
Nimtaje.
Sasa nini?
By the way, nimemuonyesha kijana wangu Jovins, nitakuonyesha hapa video
Toa mashavu kwa kijana.
Joves.
ehe, ukampatia mpaka t-shirt mpatie, walipiga picha moja moja na akasema wewe ni baby wangu kuanzia sasa hivi.
Jamani. Nikamwambia bebi wangu mchumba huyu namkumbuka.
Ndio.
Mungu wangu, kumbe niko na mama mkwe.
Ilikuwa maonyesho ya Sabasaba. Mama, uko na mama mkwe wako hapa.
Kwa kweli mchumba, baba yenu.
Mchumba umepata na unatamba naye.
So Jovins ni miongoni mwa watu ambao amekuwa balozi wa Mwadawa kule Songwe viwandani, Mbeya vijijini. And like, wewe nilimuona nipige naye picha, na anawaambia alikukuta kwenye kiti.
Jina la Mwadawa kama limempindua Bistar au Bistar anapambana na Mwadawa?
Umeona? Bistar anapambana kwa sababu Bistar imekuwa kama jina la kama Shamira. Mtu mwingine ajui jina langu, ukiwaambia kwani Mwadawa nani? Mwadawa si Bistar. Umeelewa eh?
Hawaji kwenye Shamira.
Hawaji huku. Mwadawa si Bistar.
Shamira ametulia mbali.
Shamira katulia.
Hivi mama, katika namna ambavyo watu wamekuwa wakitazama Bongo Movie mtaani, siku hizi movies zina hali mbaya sana. Sitaki tumzungumzie Kanumba kwa sababu waigizaji ni wengi.
Kwanza hamna single movie siku hizi. Au wewe mara mwisho umeona single movie lini?
Yani sijui.
Zina hali mbaya sana. Zina hali mbaya katika level ambayo platforms ambazo zipo hizo, sijui Netflix wanataka movie lakini hawapati. Fulani wamesema, yani kuna watu wengi ambao wanaweza wakainvest kwenye hilo eneo, lakini watu hawadeal nazo tena, zimebaki tamthilia. We ni mkongwe, unahisi nini kinaitafuna hiyo movie sasa?
Ndo hapo ninaposema sasa, sisi tulianza na tamthilia. Tulienjoy sana. Zilipokuja hizo movie ikawa sasa vibarua vichache.
Okay.
Ikawa vibarua vichache, wengine ndo unacheza, mwingine huchezi. Si unajua zile zina watu wachache sana.
Ndio.
Zikatamba sana, tamthilia ilikufa. Zikatamba sana. Tukakaa sisi wenyewe tukaanzisha tamthilia. Ikaonekana ukiwaambia watu, bwana kuna jipya gani? Yaani kama unarudi ulikotoka. Tulipambana, tulivyopambana sisi ilienda vizuri. Alafu ikaja tulianzisha kundi sisi, ilikuwa inaitwa Kaone. Achana na Kaole. Kaone. Kaone ndo tulianzisha hiyo. Ndo alipozaliwa Cholo, alikuwa msanii wetu kule. Alicheza jina la Kikuli. Na tulikuwa mimi, Tea, kina Swebe, yani tulianzisha kina Zawadi, tulianzisha hilo kundi letu. Tulikuwa pale kipindi hicho TV1. TV1 ipo. Sisi ndo watu wa kwanza tumeenda kwenye tamthilia.
Okay.
Na wengine tuliwashawishi wenzetu wakaole, bwana kuna jipya gani sasa? Yani kama tunarudi tulikotoka, yani kama tumeishiwa fulani.
Ndio.
Lakini tumeenda, tulivyomaliza ule mkataba pale, ikaja Siri za Familia. Ikaja ikainua nayo nani tamthilia.
Ndio.
Watu sasa ndo kumbe tunaweza tukafanya hichi kitu. Kwa hiyo na Azam walivyokuja sasa ndo lile soko limekuwa liko kubwa sana. Kwenye swala la movie sasa sijui ni malipo, sijui ni nini, yani ndo sijui. Au ndo kila zama na kitabu chake, mimi ndo sijui. Lakini naishi natamani kama kweli tunaingia kwenye movie iwe na quality iko vizuri kama tunavyoangalia movie za wenzetu, inalipa. Basi ili tuendelee kupata tu maslahi kwenye.
Hivi unahisi editors wa Bongo Movie bado wana changamoto? Kwa sababu watu walikuwa wanalalamika zile stories za unaweza ukaona jini Bongo Movie likapisha gari kwanza, linavuka barabara linaangalia kulia na kushoto nsiuka. Yaani kuna namna watu walikuwa wanazizungumzia
Jini fulani linavaa jezi ya Yanga. Jini linavaa jezi ya Yanga rafiki yangu.
jini fulani linavaa jezi ya Yanga jini. Unahisi production inaiangusha movie, filamu za Tanzania?
Wasitupige na hiyo fimbo ya zamani, maana hiyo suka sio ya leo. Jamani, watu wana edit sasa hivi. Hamna jini anayevuka barabara. Watu sasa hivi wanaelewa. Anaelewa mtazamaji itakuwa mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna jicho la kamera ni mtazamaji, tunamuogopa tayari. Hapa ngoja tucheze vizuri ili asitoe kasoro, hata akitoa kasoro ni chache sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi kasoro hizo ni chache.
Si ndio?
Labda mtu producer anayeanza sasa hivi mwenyewe kajishikia simu yake au kamera yake, ili mradi na yeye aingie kwenye soko, labda iwe hivi. Lakini wengi wanafundishana kwanza, hapa hujafikia hisia, hapa hivi ndio iko hivyo. Hiyo ni zamani, lakini jina anavuka sijui nani, hiyo haipo hiyo sasa hivi.
Jini linaangalia kushoto kulia.
Kushoto kulia hiyo haipo.
Bana, anasema anawapata vyema hapo mjengoni. Naitwa Eliza, natokea Bukoba mjini. Naomba umwambie Mama Semeni. Unaitwa Mama Semeni kumbe?
Masemeni kwenye jua kali.
Nampenda sana na naomba aniombee nafasi pale kwenye jua linalowaka. Tuko pamoja hadi tamati.
Jamani. Nakupenda sana.
Anasema Kakarichi, muulize Mwadawa Swebe yuko wapi sasa hivi?
Santana Nunda yupo.
Anasema Planet Bongo nisome kama Kabei wa Kicheba Tanga. Bista unatupa raha kwenye Kombolela. Mungu akupe umri mrefu dada, karibu Kicheba Tanga.
Amina inshallah.
Si ndio? Anasema Kanumba akitoa kazi, sisi wenye library tulikuwa hatupati tabu ya kumuonyesha mteja trailer aione kwanza. Yeye na Ray Kigosi walikuwa na pepo yao aise. Eliki Elisha wa Mengido Studio Kilosa mjini, hii Morogoro moja hii. Anasema kaka anasema kaka nina kipaji cha kuigiza, niunganishe hapo, mi sina hela.
Kwetu huko. Inshallah.
Nitakuunganisha naye. Anasema wa mwisho, anasema anaitwa Foi Chuga, anasema Richie, Kwa heshima tuachie na ngoma ya Rapture Orchestra. Kwa jamaa anasema hey, Rich wewe naye ni mnafiki. Sasa mimi unafiki wangu nini sasa? Ah, vipi bwana? Hawa nao ni mauki hawa. Fundi Mohamed Kitacha Moshi Njoro Sokoni anasema mapema sana tusha tune East Africa Radio Planet Bongo. Kusema za kweli interview ya leo kali sana, nimempenda Mwadawa. Kama vipi atupe maneno ya mwisho mwisho anavoondoka atuage. Unataka kuwapa maneno?
Wanataka maneno gani? Ni wachambe au?
Sijui. Au waambie fanya kama unawaambia wasikilize Planet Bongo hivi.
Kwa kuwachamba, si ndio?
Kwa nini hawasikilizi Planet Bongo? Dili na majirani kama vipi kabisa.
Eti nyie mlokuwa huko jamani, masikio mmekaa tena wambalu, hii Planet Bongo nyie hamuijui au? Kitu gani kinachofanya msitizame jamani, msisikilize? Sikilizeni. Sasa mngekuwa msikilize, mnaona wengine mpaka wanakubonyeza, wewe msikilize Mwadawa yuko huko kwenye Planet Bongo. Si ndio? We koma we.
Koma wewe Wakanda.